You sing, see you dancing like melody.
Mwana Has Billion Diamond Platnumz amezidi kuziweka historia na rekodi zingine, lakini kwa kifupi, kabla sijakupeleka kwenye hii story kwa undani zaidi, ni kwamba Diamond ameipata nafasi ya kwenda kupanda kwenye jukwaa moja na mwanamuziki nguli duniani kote, namzungumzia ChrisBrown, lakini atapanda jukwaa moja na Davido, atapanda jukwaa moja na Wizkid, atapanda jukwaa moja na Burna Boy, atapanda jukwaa moja na Megan Thee Stallion, atapanda jukwaa moja na P Square. Hebu tufanye hivi, ili nikupeleke moja kwa moja kwenye story kamili. Najua kuna mgeni ambaye ndo kwanza kabisa amepata nafasi ya kukutana na video ya kwanza ya HBTV, ama yule ambaye ni video ya pili na bado hajajoin na kuwa mwanafamilia wa Has Billion. Karibu, hakikisha umesubscribe, hakikisha umebonyeza alama kikengele ambacho kinajitokeza mara baada ya kusubscribe, na kisha naomba niwapeleke moja kwa moja kwenye jina la tamasha, wasanii watakaohusika, eneo litakapofanyikia, lakini nikwambie ni siku 3 mfululizo. Hebu tuende kwanza kwenye hii, then tuende moja kwa moja kwenye story kamili.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana Has Billion unaambiwa kuanzia tarehe 1, tarehe 2 na tarehe 3 Julai 2022 litakuwa sio tamasha tu, yaani itakuwa ni zaidi ya sikukuu ambayo itafanyika huko Portugal, the Algarve Portimao, ambapo naambiwa kutakuwa kuna Afro Nation, tamasha moja kubwa ambalo ni balaa, na itakuwa ni phase namba 3, ambapo naambiwa lineup ya hii phase ni noma na nusu. A up to Z atakuwepo Burna Boy, ChrisBrown, Davido, Wizkid, Megan Thee Stallion, P Square, atakuwepo pia Amari B, atakuwepo Beenie Man, atakuwepo pia Buju, atakuwepo Black Sherif, Kalema, Skay, Dadju, DiamondPlatnumz, Innoss'B, Kizz Daniel, Koffi, atakuwepo Maître Gims, atakuwepo Midas the Jagaban, watakuwepo na Ilamare, atakuwepo pia Neru Americano, atakuwepo Nini Ora, atakuwepo Omah Lay, atakuwepo Pasari, atakuwepo Patoranking, atakuwepo Popcaan, R2Bees, Reekado Banks, Rema, Raga, Shamion, Shenseea, Small Doctor, Tekno, Tems, Wande Coal. Atakuwepo pia Fokoreti, Kabza The Small, Major Rigi, DJ na DJ Maphorisa. Wengine ni balaa. Atakuwepo DBN Gogo, atakuwepo De Mtutha, atakuwepo DJ Lag, atakuwepo Kamo Mphela, atakuwepo Munichari Sanley, atakuwepo Mr Jack, atakuwepo Msakiz, atakuwepo Sho Madjozi, atakuwepo Teira, Uncle Waf, anaitwa Uncle Waffles, atakuwepo Vigro Deep, watakuwepo Young Stunna na atakuwepo Zaxi Bantin. Moja kwa moja tamasha hili la Afro Nation litaunguruma kutokea Portugal, ambapo naambiwa wasanii hao wakubwa watapanda jukwaa moja. Diamond, ChrisBrown, Davido, Wizkid, Megan Thee Stallion, Burna Boy, P Square, wote ndani ya jukwaa hilo moja. Itakuwa ni noma na nusu kwa siku 3 mfululizo. Mimi yangu kazi tu ni kuwa na kujuza karibia kila update ambayo atakuwa nimeipokea, na moja ya update ambazo nimezipokea muda huu na usiku huu pia ni hii story ambayo unaisikiliza. Sijajua unaipata majira saa ngapi, lakini jua kwamba kwa Tanzania ilikuwa ni majira ya usiku wa manane tayari, na hii story nimelazimika kuisogeza kwa sababu ndo kwanza ilikuwa imejitokeza na nilikuwa sina budi kufanya hivyo kwa wakati pia, kama nilivyokuambia na kujiuza kila ninapokuwa nimezipokea update 24/7. Endelea kuwasamia Has Billion, lakini pia wacha nikuache enjoy na hii hapa.
We came here for Like that's where you get to know, you meet different investors, Different technology, people who you can deal with, how you can develop your platform of betting, how you can, what's the new feature you have.
Wow.
Like now I want to add casino in my Wasafi platform.
Wow.
So I came here, I found a better company to deal with, a better platform to deal with. So you get to know a lot of new features that comes. You know, every day there's new games. So when you go to those conventions, like you get your knowledge become more bigger.
Facts.
And I've got a lot of good stuff to add on my Wasafi Bet platform.
Yep. Man, you're getting the money, you're getting to the money in all forms. Now, let's talk about your first love, the music.
You're right. Yes. Yes. My gosh.
You have been successful with dropping records, albums.
You're right. You're right.
You said for 12 years now. The motivation, what is the motivation behind your music making, man?
I think the first thing you're supposed to like music, and music has to like you as well. Because you know sometimes you can like music, and sometimes no matter how much you try, and it doesn't work to you.
Word.
Doesn't mean that you have to give up, but then you have to pray to go so that the music can like you as well. Yes. So when I started doing music, I really wanted to represent like Swahili side. Are you getting the point? Because you know, yes, because yeah, Swahili nation.
Swahili Nation.
Because you see, I've seen a lot of different brothers and sisters from different zones. They're doing very good, representing the continent. And I was like, I think we also need to have a person from Swahili side so that he can also join with the brothers and sisters promoting African music.
Facts.
So I said, like, I need to be that person if I can, if I got a chance to. Then I started working on that. Like most of the time, I get my inspiration when I'm looking at the people that are supporting me, people that love me, people sometimes, you know, arguing about me, and I feel like there's no way I can let them down. So, and it's as you know, it's not easy. I'm coming from the east side of Africa.
Yep.
We speak Swahili.
Yep.
I remember when we started, people used to like, because the way how I came to the market, the music industry, I'm a very good writer, very good writer. In Tanzania, they love you when you know how to write because they want to listen to the words.
They want to hear the words.
And yes, the time I started, they used to like heartbroken songs.
Storyteller.
Like when you drop heartbroken songs, they will love you so much. So I started with this song called Nenda Kamwambie, and the lyrics, everything was perfect video, so people started loving me from there. I dropped another song called Mbagala, and another one, another one. But it got to a point I say like, okay, I understand how much Swahili Nation loves me, but then I think it should be a time now to represent them other parts.
In other parts.
So I started doing researches because, you know, every country has its specific music that they love.
Yep.
No matter how much, like, you know, I'll tell you this, no matter how much any artist from out of the world can drop a song, no matter how big that song will be,
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.